Si kweli.
Na mimi nimekuwa na maombi, namwambia Mungu nianze maombi. Nafikiri Mungu anipe neema wiki ijayo. Wanakwaya wote wa aina hiyo, wakina fisi na swala, tutawakuta hapo hapo. Hapo hapo. Taarifa lazima zitufikie hapo. Hatutawatenga, wenyewe watajitenga. Tutawakuta hapo hapo. Tutatuma malaika wa kuchelewesha muda. Kuna mambo ya ajabu yanaendelea. Kuna mambo ya ajabu yanaendelea. Watu wanataja jina la Yesu lakini hawana hofu na jina la nani?
Preach, man of God.
Halafu akitoka huyo mwanakwaya na huyo mjinga wake, sio mke ni mjinga. Wanadanganyana, anasema unajua wewe bila wewe kwenye kwaya ile hatuwezi kwenda. Yaani ile kwaya, yani wewe usipo solo ile kwaya haifanyi vizuri. Ile kwaya wanakuangalia. Hata mwalimu sinonaga hata studio, yani usipokuwepo hatuwezi tukarekodi bila wewe.
Wanafarijiana katika uasi.
Wanapeana vichwa katika uasi, wachawi wakubwa wanaopingana na jambo la Mungu. Kwani hapa tunataka sauti hapa?
Hapana.
Oh Yesu, oh Baba, ni tangu nimekujua Baba, umenitoa mbali. Umetoka kweli, uko mbali kweli. Maigizo. Maigizo yanaendelea kwenye madhabahu.
Picha bado linaendelea.
Na kabisa ukisikia yani baba mimi bila wewe siwezi kuishi, nakupenda Yesu, oh bila Goligota, bila wewe mimi ningekuwa wapi Yesu? Jana ametoka guest na kesho anarudia tena guest, alafu bila wewe mimi ningekuwa
Sema tu ukweli baba. Sema tu ukweli. Yeah. Yeah.
Bora kweli mpone. Na wauko anasema yani yule binti amechangamka kweli, lakini Yesu amefanya hivi, ameweka mgongo, anasema wangejua mtu huyu yuko kwenye kambi ya uasi, ananiimbia mimi lakini ana matendo ya kishetani. Ndio maana Yesu anasema watasema tulitaja jina lako, anasema siwajui. Mimi si muimba gospel nafahamu. Nilikuwa na waimbaji mizinzi michafu. Ikitoka hapo, mwanangu unajua yule demu yule, unajua yule demu. Alafu wakiwa kanisani, oh, hey.
Rudia rudia baba hapo tutapata shida.
Wanatetemesha sauti kabisa. Everybody put your hands up. Hey, watu wote inua mikono, mkae katika uwepo wa Bwana. Yeye ndio mchafu namba moja. Chafu. Yeah. Barikiwa baba.
Wallet yangu tu haina vitu.
Haleluya. Unajua Mungu anataka unyenyekevu. Inua mikono. Kaa uweponi. Huku ndani shetani anasema yes. Na watu hao ni hatari kwa sababu kadri mnavyomsikiliza anaambukiza roho chafu. Isiwe kanisa hili kwa jina. Mwenye mamlaka. Yes, mwenye mamlaka akisimama hapa ya kipepo ambaye anajijua ni mchafu na anaongoza watu, atakuja mtu kufia hapa, atadondoka hapa.
Waache. Wajichunguze.
Madhabahu. Alafu wazee wa watu kama wale wazee wangu pale wanasema tusimame, wamekutii, wanajua una Yesu ndani. Wanasimama wazee wa watu wanasema we simama, ni muda wa kuabudu. Anasimama baba wa watu pale na mama anasimama. Yaani oh, hey, jamani. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Yaani mimi najiuliza huo uwepo utatoka wapi? Alafu anakuambia ukiwa kwenye uwepo hivyo hivyo. Hivyo hivyo.